Nikaona mnyama akitoka baharini, mwenye pembe 10, juu ya pembe zake nikaona vilemba 10. Nilipomtazama nikaona miguu yake ilikuwa kama ya dubu, vichwa vyake na jina ya makufuru. Kisha nikaona mnyama akitoka baharini, mwenye pembe 10, juu ya pembe zake nikaona vilemba 10. Nilipomtazama nikaona miguu yake ilikuwa kama ya dubu, vichwa vyake na jina ya makufuru. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, pia na uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Naye akafunua kinywa chake amtukane Mungu, Mungu wa majeshi. Akapewa uwezo ya giza na lugha na taifa. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, pia na uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Naye akafunua kinywa chake amtukane Mungu, Mungu wa majeshi. Akapewa uwezo ya giza na lugha na taifa. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza. Je, ni jina gani limeandikwa kichwani mwako ndugu? Linaashiria alama ya mnyama, ama waweza kulihimidi sifa zake El Shaddai? Wakati ni sasa, chunguza, chunguza, chunguza.